Na vinywaji ni vinywaji ambavyo vinakuja, ni vile vinywaji ambavyo vimeweka kama we destroy you.
Cool.
Yani unajua vile vinywaji ambavyo wale wanafanya, labda mimi niweze kusimulia kwa vitu ambavyo watu vinavyosababisha maybe mpaka wanakuja kufanya vitu ambavyo ni tofauti.
Mm.
Wale watu wanahakikisha ukishafika kwenye party, wanahakikisha wana destroy your mindset yako kivyovyote vile, hususan kwenye vinywaji na sigara kali.
Mm. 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 Mhm. Sigara kali. Mm.
Kwa hiyo kuna namna wanakuvaibisha kwanza, una vibe, alafu wanakufanya uwe part of ile party.
Mm. Una vibe. Mhm. Mhm.
Mara nyingi sana mastaa wa kibongo hawajui namna ya kufanya wasanii au mashabiki wakafeel party kama ya kwao, yani wakafeel kwenye ile party.
Mm.
So wanakufanya una feel ile party ni wewe ni one of the miongoni wa wale watu, ni kama wewe, yani kitendo cha kwanza cha kuwa na basta hapo, yeah, hey, my brother, back, you know what I'm saying, ukishalewa unajua ukishajuaga una nini, ukishakuta wengine tumeshalewa, confidence zinakuwa zinataka kutoka masikioni sasa.
Mm. Miongoni. Mm. Mm. Kutana DIDDY tano nini? Eh. Mm.
Yaani unaweza kuongea chochote na confidence umejiachia vizuri sana, unaelewa?
Mhm. Mm.
Kwa sababu sisi tulikuwa tuna uwezo pia, tulikuwa tuko kinyonge nini, msanii wetu ana hela nini, kwa hiyo tulikuwa tunajiamini yani, unaelewa?
Mm.
Yani kwamba msanii mwenyewe hakutaka kuonyesha unyonge nini.
Yeah.
Kwa tulikuwa confidence kali. Lakini watu walikuwa wanakunywa sana. Bro, kuna sehemu tu Simba yeye ni mtu wa kujipoza, lakini mimi nilikuwa nazunguka zunguka kwenye sehemu, ukizunguka zunguka unakuta yani mazingira unaona kabisa ni watu yani vitu tunavyofanya bro.
Mm. Mm.
Hapa Tanzania hamna mtu anayekula bata.
Mm.
Cheza cheza, cheza cheza tu. Cheza cheza tu. Unafanya dhambi hapa wewe?
Bongo.
Unafanya dhambi hapa.
Bongo.
Bongo anafanya dhambi. Sasa ile pone pone yetu sisi